Naam, moja kwa moja basi mpendwa msikilizaji, tutaingia kwenye kipindi chetu hii leo kwenye mazungumzo bayana nikiwa na mgeni wetu ambaye ni Daktari Victor Ngani. Unajua sijui kwa nini sote tunaitwa Victor, lakini Victor ni jina la ushindi. Karibu sana daktari.
Asante sana Victor.
Naam, utokako kuko vipi?
Kuko salama.
Naam.
Tunazidi kupambana na ugonjwa huu wa COVID.
Ndio.
Ndio,
Naam, tunashukuru Mungu kwamba tuamini kwamba mambo itaenda kuwa sawa.
bila shaka.
Pengine moja kwa moja kwa yule ambaye haelewi Dr. Ngani, najua ni director, ako na majukumu mengi, labda kidogo tu akituelezea Dr.
Naam.
Ngani.
Dr. Ngani, mimi ni mmojawapo wa madaktari hapa nchini.
Naam.
Hivi sasa nafanya kazi kama mkurugenzi wa huduma za afya, yani medical director katika ile group inaitwa RFH Healthcare Group.
Naam.
RFH Healthcare Group iko na hospitali kadhaa. Kuna ile level 5 hospital, RFH Specialist Hospital pale Ruai, alafu RFH Ruai Family Hospital ambayo ni hospitali ya pili, alafu kuna hospitali ingine pia Tala, Ruai Family Hospital, alafu kuna zile premium medical centers pale Nyayo Estate na pia Jacaranda. Hapo ndipo nafanya kazi.
Kwa hivyo ziko nyingi tu.
Naam. Ziko nyingi, kuna kofia tofauti tofauti nimevaa, lakini kwa sasa nimejihusisha haswa na kazi hii ambayo nafanya katika RFH.
Naam.
Naam.
Naam. Kwa hivyo tunapoangazia, tukiingia moja kwa moja katika swala letu la leo kuhusiana na swala hili la COVID-19.
Naam.
Utapata kwamba wacha tuanzie hapa kwamba majuzi tu rais alipata kuondoa baadhi ya marufuku ambayo alikuwepo, watu tasafiri sasa kutoka Nairobi tutatoka, sijui ilikuwa ni sawa ama italeta shida? Should we be happy ama tubaki tukitense tu hapo?
Ni mojawapo yale masuala ambayo kidogo ina utata, kwa maana kwa upande mmoja ukisema tuzidi kufunga mipaka, basi kuna uwezekano kwamba zile biashara ambazo zilikuwa zinategemea kwa mfano Nairobi, pale mashambani pia zitaendelea vizuri. Na pia wakati unapofungua bila shaka ugonjwa utaenea pakubwa. Ugonjwa wa corona bila shaka maambukizi utaendelea. Kwa hivyo ni swala ambalo linaangalia maneno ya afya dhidi ya maneno ya uchumi, na hivi sasa tunasema kwamba huenda hatuwezi tukaendelea kwa mtindo ambao kuna lockdown kwa muda mrefu zaidi.
Yes.
Na hivyo basi inaonyesha kwamba huenda lazima tufungue uchumi kwa njia moja ama nyingine.
Naam.
Nadhani hapo ndio rais alikuwa ameendelea.
Na pengine labda maana kuna mtu mmoja alikuwa anaargue anasema wakati kesi zilikuwa chache tukafunga.
Naam.
Sasa zimekuwa nyingi tunafungua.
Naam.
Pengine maybe tulifanya mistake hapo mbeleni?
Bila shaka la hatukufanya makosa, kwa maana hatungeweka tuseme masharti haya, basi zile kesi tulizishuhudia hapa Kenya zingekuwa nyingi zaidi. Na hivi sasa kwa kweli kesi zimepanda, na ningependa kusema Victor kwamba tukiona kwamba tuko na kesi 8,000,
Naam.
tumepima watu 200,000 kwa nchi ambayo iko na watu milioni 47.
Naam.
Kusema kwamba tofauti yetu na nchi ambayo haipimi hata kidogo haipo. Zile kesi tunazoziripoti kwamba ni 8,000 ni ziko chache. Kwa hivyo yule anayeona kwamba labda kesi zinapanda, kwa kweli he's very right. Kwa maana kesi ambazo tunaona huenda zikawa nyingi zaidi ya hapa. Lakini pia tunajua sasa kwamba ugonjwa wa COVID hautapotea baada ya mwezi mmoja, miezi miwili. Huenda ikawa na sisi hadi mwisho wa mwaka ujao. Kwa hivyo tuangalie kama kuna uwezekano wa kuendelea na masharti kama yale ambayo yaliwekwa hapo awali kwa muda mrefu, au itabidi tufungue uchumi. Na hivi sasa nafikiri rais amesema kwamba tufungue uchumi. Pili, kufunguliwa kwa kulegezwa kwa masharti
Ndio.
it moves the burden kwa wananchi wenyewe, kwamba sisi wenyewe tuwajibike, tuchukue zile hatua ambazo zitalinda jamii. Kwa mfano, tuendeleze mtindo wa kutumia barakoa, tuendeleze mtindo wa kunawa mikono, tukose kutembelea wale ambao wako mashambani, wazee, wazazi na vitu kama hivi.
Ndio.
Basi sio kwamba ugonjwa umepungua, lakini kwamba kuna ile changamoto la kiuchumi ambayo pia lazima liangaziwe.
Naam. Kwa hivyo basi uzito kati ya mambo ya kiuchumi na ugonjwa wakaona kiuchumi inaweza, maana kuna ripoti fulani ambayo ilitolewa ikisemekana kwamba ugonjwa kule hii lockdown inaweza ikasababisha maafa zaidi hata kuliko COVID-19.
Bila shaka, kwa mfano hivi juzi nimepigia rafiki yangu fulani, sijampigia kwa muda mrefu, ikawa nilikuwa namtumia pesa fulani ambayo alikuwa amesahau kitambo. Akaniambia kwa kweli nilikuwa nimefukuzwa nyumba.
Mhm.
Fikiria kwa kidogo tu yule ambaye ako katika ile biashara ya school transport, yule ambaye anafanya kazi katika shule ya kibinafsi.
Aha.
Fikiria yule ambaye anategemea tuseme mahoteli ambazo zimefungwa hivi sasa.
Mhm.
Unaona kwamba kuna watu wengi sana hivi sasa ambao wanalala njaa. Kuna watu wengi ambao hawajui wataenda vipi katika shughuli zao za juhudi zao za kila siku. Kwa hivyo ni vigumu sana kusema kwamba ugonjwa tu ndio unaweza ukasababisha maafa. Maafa yanaweza tokea katika shida za kiuchumi, haswa kwa wale ambao mapato yao imekuwa chini, wanasema kwamba wanakula from hand to mouth.
Yes.
Hivi sasa basi kama nchi lazima tujichunge sisi sote, na ni muhimu kuhakikisha kwamba kila mtu anaelewa kwamba hatua hii imechukuliwa sio kwa sababu ugonjwa umepungua, la.
Mhm. Mhm.
Hivi sasa ugonjwa unaenea kwa kasi zaidi, lakini kwa sababu kuna wale wengine ambao wako katika hali mbaya kwa sababu ya kufungwa kwa uchumi.
Yes. Naam.
Naam.
Na pengine labda tukirejelea rejelea na swala hilo kidogo, kuna swala hili lingine ambalo utapata kwamba kuna wengine, baadhi ya watu wasema kwamba ugonjwa huu haupo, ni siasa tu.
Naam.
Ugonjwa huu upo, si vile tunaelezwa huko, lakini kidogo tunaelezwa tu wame magnify sana.
Yeah.
Sijui ndio tupate kujua, je, ni siri ipi Tanzania wanayo na Kenya hatuna kama kweli upo? Naam.
Kwanza kabisa tujue kwamba ugonjwa wa corona upo. Unajua kuna either upo ama upo. Kuna wale ambao wanadhani kwamba serikali yetu imependa pesa sana. Kuna hii pesa ya donors ambayo inakuja sasa, tukisema kwamba kuna idadi kubwa tutapewa pesa nyingi. Lakini nahakikisha kwamba sisi kama madaktari tumeshuhudia tayari vifo vya watu ambao wamekufa kutokana na ugonjwa huu. Na ile death rate ya Kenya ni 2.2%, asilimia 2.2, kumaanisha kwamba kwa kila watu 100 wanaoambukizwa ugonjwa wa corona, watu wawili wataaga dunia. Kwa hivyo ni vigumu sana kuambia hao watu ambao wamepoteza watu wanaopenda ama wale ambao wameaga dunia kwamba ugonjwa huu haupo. Upo. Na pia zaidi ya hapo ningependa kusema kwamba unaenea kwa kasi msimu huu kushinda hapo awali, na kuna uwezekano kwamba maambukizi yatazidi kupanda.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo kwa mtu yeyote pale anayedhani kwamba wanasiasa wanachezea Wakenya shere, basi wajue kwamba mimi sio mwanasiasa, mimi ni daktari na tayari nimeshuhudia jambo hili. Kwa kweli ni jambo la, it's a serious issue.
Mhm.
Nchi kama Tanzania imeweza ikaweka idadi zao ikawa chini. Unajua ni vipi wamefanya hivi? Kutopima. Hata sisi kama Wakenya ukiona zile siku tumepima watu wachache, kama tuseme hivi jana tumepima watu 2000, unaona idadi kidogo imeteremka hadi 100 na kitu ama 200.
Ndio.
Unaona, kwa hivyo kuna nchi ambazo zimeweza zikaweka idadi ya watu walio na corona chini kwa kutopima, lakini vifo wanavyoshuhudia katika nchi hizo bado zipo.
Mhm. Yes.
Naam.
Kwa hiyo basi kutopima ndio solution. Na bado watu wanaaga kule, sijui maana sijasikia kwamba eti kuna watu wameaga labda wengi, ama ni kutoripoti tu tukakosa kupata ripoti.
Kutoripoti.
Mhm.
Unajua Victor, tuseme kwamba kuna nizungumzie jambo la ufisadi kidogo.
Naam.
Kwa kwamba kuna ufisadi katika sehemu isiporipotiwa maanishi kwamba haipo.
Mhm.
Tuseme kwamba nchi ya Tanzania ikawa na vifo fulani kutokana na ugonjwa wa corona, lakini hawajapima wakajua ni corona. Alafu waseme kwamba wanahabari hawajaruhusiwa kuripoti kuhusu corona.
Mhm.
Utajuaje wewe ukiwa hapa Kenya? Kwa hivyo wale ambapo wako katika nchi hiyo ndio wanajua wanaofinywa wapi, lakini kwa hakika nchi zote hapa duniani zinashuhudia kuenezwa kwa ugonjwa huu.
Mhm. Naam.
Labda nigusie kidogo sababu gani nchi za Kiafrika kidogo tulikuwa tuna, wakati nchi za Uropa na nchi za magharibi zilikuwa zinashuhudia idadi kubwa ya wagonjwa, hapa Afrika haikuwa hivyo.
Naam. Na pengine labda kabla nitukue hilo swala la idadi barani Afrika na kadhalika, umegusia kuhusiana na kupima, labda wakipima chache na kwa chache.
Na
Ni kwa nini maybe hatuwezi pima watu wengi, vifaa vyakosekana ama manpower imekosekana? Maana tungependa labda tupime tumalize haraka haraka tujue ni watu 5,000 alafu tumalizane nao, maybe.
vitu viwili, Victor. Cha kwanza ni sera.
Naam. Ehe.
Serikali inaweza kuweka sera ambazo itahakikisha wanapima watu wengi au sera ya kupima watu wachache.
Ehe.
Lakini pia ni uwezo wa kifedha, uwezo wa kiteknolojia ambazo inawezesha nchi kupima zaidi. Kwa muda mrefu kama nchi ya Kenya tujazingatia kikamilifu sekta ya afya, na hivi sasa ni kama we are playing catch up. Tunatengeneza hii uwezo tunavyoendelea kila wiki.
Naam.
Naam.
Na moja kwa moja naona mwenzangu pia ameweza kuwasili ili tupate kuendelea kwa pamoja. Anajiita daktari pia. Na hii ndio tulisema tutachunguza udaktari wake.
Naam, naam.
Sikujiita,
Ama
naitwa daktari. Mimi sijajiita mwenyewe. Sio umeniita daktari.
nilete kiongozi wa KMPDU.
Sasa tutaongea baadaye.
Daktari, nambari yako ni gani katika bodi ya usajili wa daktari?
Nambari yangu sitapeana hewani, tutaongea kando.
Safi, safi.
Daktari, nimesikia ukigusia swala hapo la Tanzania.
Naam.
Kuna kitu moja ambalo watu wanajiuliza, licha ya kwamba tunasema labda hatujui haswa ni nini kinaendelea, maana hatuko pale, lakini kwa vyombo vya habari kutoka nchini humo tunaona wale viongozi wakuu serikalini wakitangamana, tunaona kanisani watu wakienda kama kawaida, wengine hata hawana barakoa, na hatujashuhudia visa hivi.
Naam.
Kwa mfano, unajua viongozi wakuu wangekuwa wameshikwa na virusi hivi nchini humo, tungekuwa tumejua, lakini hatuoni hilo likitendeka.
Naam.
Mbona kuna hiyo tofauti sana ya Tanzania na labda na Kenya?
Maana hata kwa Facebook bado watu wangekuwa wameongea.
Watu wangekuwa wamezungumza
Na kueleza hata hapa Kenya kuna wale ambao bado wanadhani kwamba ugonjwa huu haupo, kwa maana ile effects haionekana pakubwa na mtu wa kawaida ambaye anatembea katika streets. Lakini tunahakikisha kwamba ukiona mwenzio anyolewa, wewe jitayarishe kwa chako tia maji,
chako tia maji
Jamani.
kwa maana na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu upo Tanzania, upo katika nchi hizi zote, na ni kwamba ile process ya kuona hadhara zake, hapo awali tulikuwa nadhani kwamba baada ya siku 45 tutaona kwamba mrupuko kiasi, watu wengi wameathirika, lakini sivyo hivyo. Huenda idadi inaweza kupanda siku ya 120 hivi. Na ndiposa hapa Kenya tunaona kwamba tayari wagonjwa wengi sana wanazidi kujitokeza, na vivyo hivyo pale Tanzania. Labda tutazame kwa muda ujao tuone Tanzania itakuwa vipi. Na hivi sasa kidogo naweza nikasema kwamba huenda nchi nyingi, sisemi Tanzania, nchi nyingi zimekaza ama zimefunga ama zimenyamazisha wale wanaochapisha habari, wanaozungumzia jambo hili. Wameambiwa kwamba katika nchi hii sera yetu ni kwamba jambo hili hatulizungumzii, na hivyo basi tunaweka idadi ziwe chini. Naam.
Naam, tunapozidi pale kwa pamoja naona imetimia saa 2:30 majira Afrika Mashariki.
96.7 Biblia Husema Broadcasting, Nairobi. Nairobi. Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Hossana Macheo na Victor Mandala, VMM. Hossana Macheo.
Bila shaka basi kidogo pale tulikuwa tunaendelea, mpendwa msikilizaji, Victor wawili na Dr. Douglas.
na dokta wawili.
Oh, Victor wawili na Dr. wawili.
Naam.
Aya, sawa, tuendelee. Naam.
Daktari, tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na siku 100, ndivyo kwamba maambukizi yanazidi kuonekana vile yalivyo. Kenya tumepitisha siku hizo kwa sasa, na labda tulikosea sana katika kuweza kufungua mipaka ya kaunti haswa.
Naam. La, kwa maana kuna maneno mawili hapa, ugonjwa wenyewe na maneno ya kiuchumi. Na hivi sasa kuna watu wengi sana ambao wako na hadhara ambazo zimetokana na kufungwa kwa uchumi kidogo. Kwa hivyo huenda masharti ambayo yaliwekwa hayawezi yakaendelea kwa muda mrefu. Ni vizuri tufungue wakati fulani, lakini sisi kama wananchi tuwajibike, tujue kwamba ugonjwa huu upo na ni yepi tunapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba
Hatutangamani.
hatutangamani na pia
Salimiani, tufuate maagizo.
tufuate maagizo. Naam.
Kuna swala alikuwa ongea kuhusiana na mbona Afrika pengine labda sisi tuko immune yetu iko sawa sana, so hata kakikuja sitajua na nitapona tu.
Unaona hapo mwezi wa 3 hivi tulikuwa nadhani kwamba tukiangalia zile idadi ya wagonjwa katika nchi ya Italia ambayo ilikuwa imepanda sana na nchi ya USA ambayo ilikuwa Marekani, tulikuwa nadhani kwamba wagonjwa wa kwanza walitokea mwezi wa pili, ambapo sasa tukifanya ile projection kwa kutoka mwezi wa pili hadi mwezi wa 3, mwezi wa 4 ni siku 40 45 hivi.
Yes. Marekani.
Lakini baadaye ikagunduliwa kwamba mtu wa kwanza katika nchi hizi huenda ikawa ni mwezi wa Disemba.
Kwa hivyo tulichokuwa tunapaswa kufanya ni kuongeza idadi hiyo, tuseme kwamba siku ya kwanza ni Disemba, basi siku ya March ama April, mwezi wa March ama April ni siku ya 100, 120. Basi tukifuatilia mtindo huo, tuseme kwamba Kenya kesi ya kwanza tuliona mwisho wa mwezi wa tatu, basi kufika mwisho wa mwezi wa sita na hadi mwisho wa mwezi wa saba, hapo ndipo tunaweza kuona kwamba hiyo spike inatokea. Na tukifanyia hiyo projection, basi unaona kwamba mtindo uliofuata hapa Kenya ndio ile ile iliyofuatwa katika zile nchi za ng'ambo. Ukiangalia nchi ya South Africa hivi leo tayari ni namba 13 katika idadi ya nchi ambazo ni idadi kubwa sana coronavirus. South Africa iko na wananchi kama hivi Kenya, ni nchi ya Kiafrika, we are very similar. Na hivi sasa wako na maambukizi zaidi ya 200,000, wamepima watu karibu milioni 2, na vifo katika nchi hiyo ni 1.6%. So kesi kusema kwamba Afrika tuna protection haipo sawa. Tujue kwamba we are as vulnerable as any other country.
Kwa hivyo tujue kwamba tuko hatarini.
Tuko hatarini.
Na rais akasema kwamba jukumu kuu sasa ni kwa mwananchi. Huyu mwananchi ambaye tumesema baadhi labda anasema virusi viko kweli ama ni njama ya serikali kutaka pesa, sijui mambo mengine. Sasa jukumu hili mwananchi ataliweza kulitekeleza vipi?
Kwa kweli ningepachukulia pengine niseme kwamba hapa Kenya tunajua kwamba 65% ya watu ambao wanaugua ugonjwa wa corona hawana ishara zozote. Ni wale watu ambao wakipata ugonjwa wa corona wanasema, hii ni corona kweli, mbona sijihisi ni kama na changamoto lolote, wako party after party. Lakini kumbuka kwamba kuna 7% na zaidi ambao wako na ugonjwa tuseme kama blood pressure, umri wao umepanda zaidi ya miaka 65 kama wale wazazi wetu, na pia kuna wale wako na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa kansa. Watu hawa wakipata ugonjwa wa corona sio party after party. Hawa wanalazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, wako katika ICU, ni ugonjwa kali na hatari sana, na wengi wao wanaaga dunia. Kwa hivyo fikiria hivi basi, Douglas, kama wewe uko na COVID na unaona hauna shida yoyote, ukaenda ukatangamana na wazazi pale mashambani, ukawapa ugonjwa huu na mzazi wako akawa anatafuta chumba cha ICU bed na party akaaga dunia, je, wewe kama binadamu utahisi vipi? Na hili silo changamoto la serikali, hili ni changamoto la sisi kama citizens. Tujue kwamba jukumu ni letu, na tusipochukua hatua kabambe, bila shaka tutasababisha vifo zaidi. Na hapa ndio ningependa tujue kwamba ugonjwa huu it's preventable, lakini ku prevent COVID inahitaji kwamba sisi kama raia tuwe tunachukua hatua ambazo zimewekwa, na hatua hizi ni they are simple steps, lakini inahitaji kwamba sisi wenyewe tuamini kwamba tunapaswa kuzichukua.
Ukizungumzia umri daktari, swala hili limekuwa kama kiazi moto kwa hii studio.
Naam. Naam.
Mwenzako Victor hapa amekuwa akinisumbua sana. Anauliza hivi, umri wa zaidi ya miaka 58 wanaambiwa kwamba wasiende kanisani.
Naam.
Lakini anasema kwamba kuna hao wenye wana zaidi ya huu umri wa miaka 58 wako pale sokoni, wanakaa pale zaidi ya saa moja, wanaabiri magari ya uchukuzi wa umma, safari za ndege pia zinarejelewa, hakutakuwa na social distance pale kwa ndege.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Mbona hapa wako hatarini lakini kanisani wanakuwa hatarini?
Mhm. Bila shaka ukizungumzia maneno ya kanisa basi, ingawaje kumetokea regulations, masharti tofauti, kibinafsi, sio kisayansi, kibinafsi naamini kwamba katika hizi sehemu zote ni kanisa ambapo watu wanaweza chukua hatua ambazo zimewekwa na serikali kwa ile seriousness ambayo inahitajika. Najua ni kanisa ambazo huenda
Wakipewa masharti, naam.
wanaoshiriki wakipewa masharti watafuata masharti hayo.
Watafuata.
Kwa hivyo kwa hizi sehemu zote, iwe ni baa, iwe ni ndege, iwe ni kanisa, iwe ni mashule, ni kanisa ambapo tunapaswa kuwa na ile tuseme freedom zaidi, kwa maana pakiwa na masharti yatafuatwa. Na pia ukiwa na ugonjwa ambao madaktari hawawezi, Douglas, Daktari Douglas, tumaini yako iko wapi? Kwa Mungu. Kwa hivyo nasema kwamba wakati kama huu ndipo tunapaswa kuomba zaidi. Na narudia tena kwamba jambo hili ni jambo la kibinafsi, sisemi kutoka kwa sekta, kwa utaalamu la Ni kibinafsi najua kwamba ile hope yetu inapaswa kuwa katika Mwenyezi Mungu.
Kwa utaalamu.
Sio kwamba tufungue kanisa tuende tufanye chochote.
Tuhagiane sijui nini, hapana.
Tuangazie yale ambayo yalikuwa yamewekwa pale. Tumia barakoa, tuweke ile social distancing. Lakini wenzangu, tuwe tukienda kwa Mungu, tupige magoti, tuombe, kwa maana tukiomba kama nchi huenda tukapata we could be saved from this crisis.
Natumai daktari umepata jibu, eh?
Sijajibika bado daktari. Sijapata jibu bado.
Basi kwa swali lako, ile risk kwa mtu ambaye ana umri ulio iko kila mahali, awe katika kanisa, awe katika public transport, awe katika ndege, awe katika soko. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kwamba mtu ambaye na umri ambao umeendelea, ama kuna ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa sukari, akona kansa, tunafaa kuwalinda. Tunawalinda vipi? Kwanza kabisa tusiwatembelee. Unajua Kiafrika sio rahisi sana kusema kwamba sitakutembelea. Hata katika hospitali zetu tayari tunasema kwamba kila mgonjwa awe na mtu mmoja anayemtembelea. Ni it's a big fight, watu wanakataa kubali hayo. Nasema kwamba ukipenda mama yako usimtembelee msimu huu, usiende ukamwone, lakini unaona kwamba kila mtu anasema hii corona mimi nitamtembelea tu mara moja. Naomba hivi, tafadhali, jinsi ya kuonyesha kwamba you care at this period, hawa watu ambao wako na hizi risks, tafadhali we show we care by not visiting. Alafu tunawapa zile special masks. Unajua kuna ile mask tumevalia kila mtu, ile ya kitambaa, kuna ile mask lakini kwa hawa watu tunapaswa kutumia ile mask specially, ile K95 ama N95 mask ambazo hivi sasa zinapatikana. Nashukuru Mungu kwamba bei zimeanza kuteremka.
Najua itakuwa ni vigumu sana. Najua kina Victor wakienda nyumbani kusema avalie mask na kona mama yake, najua ni vigumu, lakini tutajaribu hiyo, maana ndio kitu, ndio uamuzi bora wa kufanya.
Unaona ume mention jina la mama Victor, tayari naona anatabasamu pale, unajua.
Hallelujah. Unajua count na token and betray kwa sababu salamu, unajua mama anasema nini, lete mkono.
Naam.
Sasa unajua
Mi ni mama yako, nilikuzaa.
nilikuzaa nini, kwani nikienda si nyinyi mko, lakini si vizuri.
Naam.
Nafikiria ni kujitahidi kadri tuwezavyo tufuate masharti, lakini natumai, narudia tu pale, Mariba amepata jibu kwamba ni kwa wote, either kwa church, either kwa hoteli, kwa soko, in fact kwa matatu, kwa hizo basi sidhani kama ni 1 meter kwa sababu ni kiti moja tu hapo katikati, lakini sawa.
No.
Victor, umesisitiza hapo.
Popote pale.
Wacha mimi sitakupeleka hapo kwa sasa. Daktari, wacha tuendelee. Hii ya Victor tutaendelea naye baadaye.
So.
Kumekuwa na ripoti daktari kwamba huenda hospitali zetu zikalemewa kutokana na idadi kubwa ya maambukizi. Tumefungua mipaka sasa. Je, wahisi kwamba huenda kama taifa tukafikia hapo na tunafaa tufanye nini?
Bila shaka hivi sasa tayari tumefikia hapo, na kama tujafikia basi kwa siku zijazo tutakuwa tumefikia hapo. Kwa maana ukitazama ugonjwa huu, kama nchi tuko na vitanda 500 na nadhani 40 za ICU kote nchini. Na unajua ICU sio kwamba utanunua kitanda uweke ventilator pale. ICU inahitaji kwamba kuna wale wahudumu, kuna wale madaktari ambao wanaweza kutumia vifaa hivi, wale nurses, na sio capacity ambayo unatengeneza kwa siku moja. Na kwa muda mrefu nilivyosema hapo awali, hatujaangazia pakubwa sekta ya afya. Ni kitu ambayo kidogo imepewa ni kama afterthought. Na hivi sasa basi tukipatikana changamoto kubwa kama hii ya pandemic ya coronavirus, na inaonyesha kwamba, inatuonyesha wazi kwamba kuna vitu ambavyo tulikuwa tunapaswa kufanya kwa njia tofauti. Kuna zile hospitali ambazo zimetenganishwa, kama ile KU ile hospitali mpya KU. Kuna hospitali za kibinafsi ambazo zinazingatia ugonjwa wa COVID. Lakini ukumbuke kwamba hata kabla ya COVID kulikuwa na changamoto kubwa kupata matibabu inayofaa ile kiwango kinachofaa. Na kuna wamama bado watataka kuzalishwa. Ukiwa na ugonjwa unahitaji upasuaji utahitaji hiyo. Ukitaka, kama utalazwa, malaria bado ipo, magonjwa zingine bado zipo. Na hapo awali bado tayari tulikuwa tumefinyika kidogo. Kwa hivyo kuongeza zaidi ya watu 5,000, 8,000, 20,000 wanaohitaji kulazwa katika hospitali, bila shaka will overwhelm our hospitals. Na ningependa kusema kwamba hivi sasa kuna hospitali kama ile yetu sasa ambayo tumesema kwamba ugonjwa wa COVID Tibia hapo. Nasema kwamba ukiwa na COVID, labda tukupeleke katika hospitali ambazo zimetenganishwa, kwa maana bado lazima tuzalishe wamama wetu, bado lazima tuangazie magonjwa mengine ambazo bado zipo na bado pia ni hatari, na ni vigumu kusema kwamba that capacity itakuwepo kuhudumia magonjwa yote pamoja na COVID.
Ushauri wako ni upi kama taifa, tufanye nini? Maana hata baadhi kaunti 21 ndizo pekee ambazo zimeweza kuwafikia zile vitanda 310, na kwa sasa serikali kuu inasema kwamba mzigo sasa ni kwenu serikali za kaunti. Waziri wa afya pia akasema kwamba ukienda nyumbani upatikane na virusi pale, hautasafirishwa Nairobi kwa matibabu, utapokea matibabu kule, na baadhi ya kaunti hizi hazina hata vitanda za kutosha. Ushauri wako ni upi? Are we heading to a crisis?
Na maybe kulingana na mambo ya vitanda, pia niliona tangazo moja kwamba serikali ina mpango wa kuongeza vitanda 1000 hapa jijini Nairobi, kaunti ya Nairobi, kwa sababu ya kuhofia kwamba ongezeko huenda likawa la hawa wagonjwa. Kwa hivyo napojibu labda kuna labda mpangilio huo.
Njia moja ni kuongeza vitanda, kuongeza wahudumu wa afya na kuongeza zile vifaa ambavyo vinahitajika, na pia kuweka wale ambao wanaelewa ni nini inapaswa kufanya katika ugonjwa, kuwa wanaongoza hiyo response. Na hivi sasa kuna madaktari ambao hawana kazi, wauguzi, tuwaweke pamoja, tutengeneze vitanda, tuwape ile training, tuwape zile vifaa ambavyo vinahitajika, tuwe tayari, kwa maana tunajua kwamba ugonjwa huu tayari upo na utaongezeka. Lakini sio hapa tu, hii ni emergency response. Cha muhimu ni ku let us learn, kwa maana the biggest failure ni kama ugonjwa kama huu utatokea na tukose kujifunza adabu tuseme, na tuwe kama nchi tuipe kipaumbele sekta ya huduma ya afya. Tuseme kwamba kutoka sasa kila kaunti itakuwa inaweka zile vitanda vya ICU, wahudumu wa kutosha, madawa, vifaa, sio kwa sababu ya COVID basi, kwa sababu afya una umuhimu. Tunaona hivi sasa changamoto kidogo ya afya inazorotesha uchumi nzima. Unaona, mara nyingi watu wanasema la, tusianzie afya, tuanzie barabara, tuanzie kitu kingine tofauti, lakini tunaona kwamba hivi sasa changamoto la kiafya kinazorotesha kila kitu ambacho kimefanywa katika dunia kote. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, the most important thing is to learn, na hapo ndio tumekosea muda mrefu sana. Tunaipa kipaumbele siasa, tunaipa kipaumbele vitu vingine tofauti tofauti, lakini afya ni kiko pale chini sana. Naomba kwamba tubadilishe nia, tubadilishe mtindo tunavyoendeleza vitu, tuhakikishe kwamba huduma afya iko mahali inapaswa kuwa.
Kumekuwa na madai kwamba hatuna wahudumu wa afya wa kutosha. Mtu mmoja akauliza kwenye mtandao kwamba je, tuko na madaktari, tuko na wauguzi ambao hawana ajira? Jibu nasikia kutoka kwako ni kwamba wapo. Na mbona basi inakuwa ni vigumu sana kwa serikali kuweza kuwaleta wahudumu hawa wakati kama huu ambao wanahitajika zaidi?
Singezungumzia sana serikali, lakini nitakueleza hivi hivi sasa kuna madaktari karibu 1,000 ambao hawana ajira, kuna wauguzi zaidi ya 6,000 ambao hawana ajira na wahudumu wengine wengi katika sekta ya afya, na huu ndio ukweli ambao upo. Na ni vigumu sana kusema kwamba kuna idadi chache kidogo, idadi ndogo ya wahudumu wa afya katika hospitali zetu, na pia kuna wale ambao wanafanya biashara zingine ambazo tofauti sana na kazi ambao walisomea. Na hapo tu unaona kuna kitu kidogo tunaweza tukafanya kuimarisha sekta ya afya, kuajiri hawa, lakini watu wanasema kwamba kuna ile swala la kiuchumi, tukiwaajiri pesa kutoka wapi? Ile cost of not hiring them is ridiculous. Lakini unajua ndio maana nasema tuombe, kwa maana tukiomba basi Mungu atatuweka pazuri. Steps ndogo kama hizi ambazo zingekuwa zinapaswa kuwa zimefanywa juzi, bado hazijatekelezwa, lakini huenda zikatekelezwa kwa msimu unaokuja.
Madaktari na wahudumu wengine wa afya pia mnalaumiwa. Kwa mfano kule Kisumu kwa sasa tunavyozungumza, madaktari wako kwenye mgomo. Msikilizaji wa kawaida anauliza tu kwamba iweje kwamba wakati kama huu wa janga la kiafya mwananchi wa kawaida anawahitaji sana, mnaenda tena kwenye mgomo?
Yeah, hapo kidogo ningependa kuwakosoa wenzangu, na hapo awali pia I'll confess I've been in leadership in the union, lakini kwa wakati wa corona singependelea kwamba mhudumu hata mmoja awe katika mgomo, kwa maana changamoto kubwa sio kwa serikali, iko kwa Wakenya. Lakini pia najua chanzo cha tatizo hii hutokea wapi. Ni serikali zetu hazijawajibika. Utapata kwamba watu wanaenda miezi mitatu bila mishahara. Unapata kwamba unaambiwa ndio ufanye kazi, hauna vifaa. Hospitali katika kaunti nyingi sana unaambiwa kwamba enda utibu mgonjwa, lakini utamtibu vipi? Huna zile gloves, huna zile mask, we mwenyewe uko na wazazi, uko na watoto, we mwenyewe hujalipa nyumba, vitu kama hivi. Kwa hivyo uwajibikaji mara nyingi, chanzo cha migomo katika serikali nyingi huwa ni wale magavana ama wale wanasiasa ambao hawajawajibika vilivyo. That being the case, bado ningewahimiza wenzangu kwamba wakati huu wa corona tufikirie tofauti. Pili ni kwa Wakenya. Unajua mara nyingi kilichonipa wasiwasi hapo awali ni kwamba inahitaji madaktari waende mgomo ndio wasikizwe. Haipaswi kuwa hivyo. Sisi Wakenya, sisi wenyewe tunapaswa kuwa tunasema kwamba hapa kuna shida. Mbona kilipa madaktari? Mbona kuna madaktari ambao hawajaajiriwa? Sisi wenyewe twende mgomo ili madaktari wasalie katika hospitali zetu. Lakini bila mgomo mara nyingi ni kupiga mtazungumza mwaka moja, miaka miwili, hakuna kinachotokea. Kuna ile agano ambayo ilitokea, iliandikishwa na kati ya KMPDU na wahudumu mwingine wa kiafya na serikali, wakasema kwamba tutafanya hivi, tufanye hivi, ile CBA haijatekelezwa. Ingetekelezwa, najua migomo hizi hazingekuwa zikishuhudiwa. Kwa hivyo ni hatua ndogo tuziangalie, tuzizingatie, tuipe kipaumbele. It comes back to that. Let's give health prominence it deserves.
Naam, twazidi kwa pamoja mpendwa msikilizaji, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, ambapo hapa ndio fahari ya jamii. Kumbuka basi ndani ya studio ni mia VMM ukiwa pamoja naye pia Daktari Omariba na Dr. Victor Ngani tunaposemezana kuhusiana na swala hili la COVID, na kama una swali pia feel free kutuma ujumbe wako, maana tuwasalia dakika chache pale ili tuweze kuliangazia na kuwa vema.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Bila shaka basi, baada ya kujuza hayo mpendwa msikilizaji, pia nakupa nafasi uweze kupiga simu kama una swali, jambo lolote unataka kuuliza, tuma SMS. Nambari yetu ya simu ikiwa ni 0722 174 200, 0722 174 200. Na pengine pale tumeshuhudia Wakenya wakosa kuvaa barakoa, na hizi barakoa zote, maana kuna zingine wanasema ni 0% protection, zingine ni 90%, zingine ni 50%. Sijui gani nzuri, sijui ni vizuri tu kuvalia yoyote ile ama
Sasa
Na hii barakoa inasaidia, najua kuna wengine wanavalia sababu ya polisi.
barakoa ni kama vile ile seatbelt ambapo hapo awali tulilazimishwa kuvaa, kwa maana kila mtu anavaa, kila polisi ndio anavaa. Lakini baada ya muda mfupi tukajua kwamba kukitokea ajali wenye wamevaa seatbelt ndio hao wako safe, wale ambao hawana seatbelt kwa bahati mbaya wanapata serious injuries. Vile vile na barakoa. Lakini barakoa sio ku protect yule ambaye ameivaa haswa katika jamii, ni ku protect ile environment yako, ile mazingira yako. Kwa mfano, ukiwa unapiga chafya ama una sneeze ama unakohoa na uko na ugonjwa wa COVID, ukikohoa tu kidogo basi hizo droplets zinasambaa karibu mita kadhaa. Lakini ukivaa barakoa hizo droplets zinasalia tu papo hapo kwa mask yako, ama ikitoka inatoka futi moja ama kitu kama hicho. Hapo basi ndipo tuna mudu ama tuna sisitiza kusambazwa kwa ugonjwa huu. Kuna zile barakoa ambazo ziko speciali, ile ambayo nilizungumzia hapo awali, ile N95 mask na K95. Sasa hizi zinaweza zikamprotect yule ambaye amezivaa. Na tunasema kwamba wale ambao wanahudumia wagonjwa ambao wako na COVID, ama wale ambao wanafanya katika hospitali, ama wale ambao wana zile risks ambazo nilisema hapo awali, mtu ambaye akipata ugonjwa wa COVID atapata serious illness, basi ugonjwa mahututi, basi hawa ni muhimu wavae ile K95 ama N95 mask. Lakini sio kwa kila mtu. Kwa kila mtu mwingine kuvaa tu barakoa zaidi imetosha. Basi ukiona mtu ambaye hajavaa barakoa, jua kwamba huyo mtu hakujali wewe, huyo mtu ni risk kwako.
Wewe tayari umemprotect na haja kuprotect. Unaona hapo ndio basi sasa si kama Wakenya tuchukue jukumu hilo, tumuulize basi, rudi kwako kama hutaki kuvaa barakoa, usije hapa utusambazie ugonjwa wa COVID, labda huyu ako na COVID. Nakumbuka kwamba mtu ambaye ako na COVID sio lazima awe na ishara zozote. 65% wa wagonjwa wanaougua COVID hapa Kenya hawana ishara hata moja. Ni mtu ambaye ukimwangalia ako sawa kabisa, hata joto hana, akifanyiwa ile thermometer ile tunafanya kila mahali mtu anaingia ako sawa kabisa. Hautajua kwa kumwangalia.
Naam.
Basi tuvae barakoa.
Naam. Cha tusikie huyu asemaje. Bila sema hello.
Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Daktari, habari?
Salama salama, habari asubuhi.
Nzuri sana, karibu sana kupatia ushauri.
Asante.
Sasa mimi nauliza, kweli dawa itakuja kupatikana namna gani?
Naam.
Kwa sababu sasa kila mmoja ako na wasiwasi, utapatikana dawa? Hebu nijibu hiyo swali.
Sijampata vizuri zile swali.
Anauliza dawa itakuja kupatikana. Naona wana wasiwasi. Kwa hivyo dawa itawahi patikana.
Kwa COVID the hope ni katika prevention, kinga. Kwa hivyo zile kuna vaccines ambazo tayari zimeonyesha kwamba kuna uwezekano zitapatikana, lakini tuipe kama mwaka moja. Alafu pia kuna zile madawa ambazo tayari zimeonekana kwamba zinaweza zikapunguza kidogo idadi ya virusi, lakini madawa hayo ni bei kali sana na kitambo zifike Kenya ni muda mrefu. Kwa hivyo our best hope ni prevention.
Na President Magufuli alisema kwamba ukitumia limau
Naam.
Na hii dawa ambayo ilipatikana nchini Madagascar ambao sasa maambukizi yameongezeka wakaenda lockdown tena,
Naam. Ndio hivyo basi, unajua kusema kwamba kila mtu ni tuseme ni specialist wa udaktari, kila mtu anajua kinachopaswa kufanywa katika udaktari. Sivyo hivyo, kama isipokuwa madaktari, kila mtu anajua kushinda madaktari na ni jambo la kawaida.
isipokuwa madaktari.
Ningependa kuhimiza hivi, katika mashine zote, ningekwambia tafadhali Dr. Douglas Victor, niambieni vile ndege inapaswa kutengenezwa, mtasema hapo achia wataalam. Na kuhakikisha kwamba mwili wako it's more complicated than the most complicated aeroplane in the world. Na sio kitu ambayo unajua kila mtu anafikiria mwili ni rahisi, tumia limau, meza dawa hii, la, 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 sivyo hivyo.
No.
Kupata ile matibabu ni process, na hiyo process hata Madagascar wangeifuatilia tungejua kama inafanya ama haifanyi. Lakini kusema tu mara moja basi inafanya ni vigumu ku confirm whether it's actual or not.
Okay. Haya, kuna mmoja hapa sema vipi? Bila sema hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina swali, lakini vile nasikia watu wakisema.
Hey.
Unajua mimi nina rafiki yangu juzi tulikuwa na yeye akasema alikuwa na ango yake, alikuwa amegonjeka muda mrefu sana. Wakati alikufa ilisemekana ni COVID-19. Jambo.
Oh, simu yake imekatika, samahani.
Alright, nafikiria swali lake nalipata kwamba kuna watu ambao wana magonjwa mengine lakini wakifariki wanasema ni COVID. Kwa ufupi anajaribu kusema kuna vile tunadanganywa.
La, niliguzia hapo. Unajua nasema kwamba mtu ambaye amegonjeka kwa muda mrefu, ako na ugonjwa fulani, akipata COVID huenda ataaga. Kwa hivyo unasikia ni mtu ambaye ameugua muda mrefu, lakini amekuwa he's been surviving, amemanage. Lakini unamwambukiza COVID, unampeleka chini.
Yes. Kwa haraka.
Hapo ndio nasema tuzingatie. Sio kila mtu atarespond kwa COVID vile tutarespond. Kuna wale ambao wakipata COVID, kama kwa mfano tunawapa pole familia hiyo, lakini mzee huyo kwa muda mrefu ameugua, mtu ambaye ako na happy akaenda akamsalimia akampa COVID, basi akasema sio jambo la busara hata leo.
Pengine labda kwa ajili ya muda, pengine parting shot yako labda, ama Omariba ulikuwa na ziada? Hamna.
Sina.
Okay.
Labda tumezungumzia pakubwa, na labda ni kusema kwamba sisi kama wananchi tujue kwamba jukumu hili sio la serikali, na mara nyingi ni vigumu kupata kwamba wananchi tumekubaliana na serikali, lakini wakati huu hata serikali chukue hatua zipi, iweke pesa kiasi gani, mwishowe ni sisi wenyewe ambao tutakuwa na ile responsibility ya kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauenei.
Yes.
Na sijui kama nitasema pia katika hospitali ambazo zipo tutenganishe wagonjwa wa COVID na wagonjwa ambao si wa COVID.
Naam.
Tukiangalia ile lesson ambayo ilitokea pale Italia, ni kwamba hospitali ambayo inahudumia watu wa COVID haipaswi kuhudumia watu wengine, na pia kama umeamua kwamba mnahudumia watu ambao na magonjwa mengine ambayo sio COVID, basi iwe hivyo. Ndio mtindo tumefuatilia katika RFH Healthcare. Tumesema kwamba kwa hospitali zetu hivi sasa tutazingatia zile magonjwa ambazo sizo COVID. Ikiwa ni COVID basi tutawapeleka hospitali zingine, kwa maana pale Italia walipochanganya wagonjwa ikawa ni kwamba watu watapata kuugua ugonjwa huo, na you don't want that.
Ndio ikaleta shida zaidi. Naam.
Naam.
Asante sana daktari kwa mafunzo hayo, na natumai basi msikilizaji amepata pale.
Naam.
Naona simu bado zinapigwa, lakini kwa ajili ya muda wataniruhusu tu tufike pale, na next time tutakuita zaidi na zaidi.
Naam.
Kuna hata masuala mengine ambayo hatujaweza kuangazia, lakini najua tutaweza kupata muda na tuweze kusemezana zaidi.
Naam. Asante sana Victor.
Asante kwa kuja.
Na una jina nzuri sana.
Na, oh, Victor.
Victor, naam.
Okay, nawe pia una jina zuri.
Asante.
Sitasahau ile jina maana ni kama, na by the way umeng'ara. Hiyo suti imekubali.
Asante sana. Asante sana. Thank you, thank you, asante.
Haya, mpendwa msikilizaji, basi tufika ukingoni. Kumbuka saa 3 kamili Shajara.